Tayari Vada Lugha, tuingie viwanjani tuangazie mbili tatu, ambapo shirikisho la raga la Kenya limetia saini mkataba wa udhamini wa kiwanda cha HACO wenye thamani ya shilingi milioni 1.5 katika uwanja wa RFA. Kulingana na mwenyekiti wa KRU Shasha Mutai, ushirikiano huo utaendelea kuunga mkono timu ya taifa ya wanaume ya wachezaji wasiozidi 15 Kenya Simbas wanapojiandaa kwa kombe la Elgon la Novemba pamoja na mechi za kufuzu katika kombe la dunia mwaka 2027. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa HACO Industries Mary Ann Kirui amesema kwamba ushirikiano huo ni kuwawezesha Simba katika matayarisho yao ya michuano hiyo ijayo. Chini ya ushirikiano huo, kampuni hiyo ya Amara itachapisha nyumba ya jezi za Simbas.
In terms of our allowances and all the preparation before the matches, we'll have sufficient training now.
We want to ensure that our money goes towards helping them in their upskilling, in their enhancing their technical skills and the exercise, the regimes, the time that they get to spend on focusing behind rugby.
Next year we need to play a few tests against higher ranked nations from Europe that are in the top 30, so also to get our rankings up, but also to get proper competition outside Africa, so that by the time the Africa Cup comes, we are well prepared.